Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa, 1 hour. Oh, nitaenda kwa mada direct ama kuna mada? Oh, mimi nitaenda tu kwa haraka haraka venye nimesema mimi ni Omosh Jakababa 1 hour. Jana nimetega sikio. Nikakaa kwa kiti nikatega sikio. President akiongea akatuambia vizuri ule mtu ambaye ama ambayo mtu ule ambayo alipigwa risasi 8 ako na anapumua na anaongea na anakula. Anajua mahali yako. Anatuambia vizuri ako na anaongea na anakula na anakunywa. Na yani anajaribu kutuambia hata hizo nani ilikuwa kidogo kulingana vile alikuwa anaongea. Usiona mtu ameongea uongo, usiona mtu mwenye ameongea uongo zote hadi uongo zikaisha. Nikisema Ruto ni muongo, ni muongo, nasema ni kila wakati Ruto ni muongo, na hiyo ndio tabia yake. Anaulizwa swali ajibu, anaulizwa swali ajibu, anaepa tu, anaepa tu, ajibu. Wakenya wanaumia, na mwenye anasema mimi sio Gen Z. Kama wewe ndio ulinizaa, unajua miaka yangu. Wewe ndio ulinizaa, unajua miaka yangu. So venye nimesema mimi nilitaya na nitaamka asubuhi na mapema nikae kwa nyumba. Mimi sio mwaka Mr. Speaker. Nimesema nimeretire juu hao Gen Z wako na ujuzi mingi kuniliko. Na mimi nasema na wako kila mahali. Ukienda Kisumu Gen Z yako. Ukienda Mombasa Gen Z yako. Ukienda huko Eldoret Gen Z yako. Hapa Nairobi ndio wako wengi zaidi. Bana, imefika yani sahii Kenya imefika yani watu wote wamechoka na maisha. Mtu analala akiangalia leo kwa Kiswahili inaitwaje? Ana nini?
Mwangaza.
Analala akiangalia mwangaza. Yani dunia imefunguka nitoke. Ajua atakula nini, ni bingu. Pinyoru. Ajua atakula nini, ajua atakunywa nini. Yani bora ako Kenya. Ukitoka nchi yenye watu wanatafuta kazi ni Kenya. Unapata Kenya mtu anaamka saa 8 ya usiku. Na anafanya huko Kangemi. Anatoka hapa miguu. Kenya miguu. Saa zingine umetafuta kazi ukakosa. Umetoka hapa Kayole hadi Kangemi miguu ukakosa kazi, tena unarudi.
Na tools.
Na watu wamesoma hapa bwana, ukitaka nchi yenye watu wamesoma ni Kenya. Na hawana kazi. Hata sasa juzi nimeuliza mtoto wangu, ati unataka kukua nini? Nataka kukua daktari. Nimemwambia Kenya gani? Kenya gani? Ukifika 11 years mjengo direct. Kenya hata asome hakuna kazi. Hakuna kazi. Bwana, watu wamesoma. Bwana, Kenya watu wamesoma. Na ukiona wenye wanateseka zaidi hii Kenya ni watu wamesoma. Ukweli ya Mungu. Wenye wanateseka zaidi ni wenye wamesoma. Sijui wenye wajasoma ndio wachukua mnyota yenyu. Na serikali ya UDA wenye wajasoma ndio kwa serikali. Angalia wote. Niliona baka mwingine anatusi nani? Anatusi Boni Khalwale. Mtu wa class 3, term 1, class 2. Hata unaweza mwambia, haya, si ulitusi Khalwale? Nataka utusi Khalwale na kizungu kutoka asubuhi mpaka jioni. Hawezi. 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 Anaongea mwenye kuna degree. Hata ana quarter ya degree. Hata quarter ana ya degree. So imefika wa Kenya venye nimesema, mimi kama moja ya kababa, miaka yangu ni mingi. Mimi sio Gen Z. Mimi sio Gen Z.
Umefika menopause.
Mimi nimefika menopause. Mimi nawaangalia tu. Naangalia tu na mkue rada. Mkue rada zaidi. Mkue rada. Na mkue gangari.
Bwana Kenya watu wamechoka bwana. Watoto waende shule ni wajali. Sasa yani kitambo ukuwa na 10 bob. Ukinunua sukuma ya 1 week. Sasa ukiona sukuma piece tatu ni 10 bob. Piece tatu ya sukuma tatu piece ni 10 bob Kenya. Vitu zimepanda na majali. Bado unapata mbunge mwingine ana vote yes. Kama unajua wewe ni mbunge na ulivote yes, nyinyi wote mnaenda nyumbani, hakuna kitu kingine. Na ndio muende mnasalimiwa. Kama mbunge yako alivote yes, msalimie. Mbunge yangu ni aje poa na uende. Ucheni kupima. Sasa ina sio wengine wanaomba msamaha gani mnaomba? Wakenya wanaumia. Na wabunge wana vote yes. Na juzi tumeconfirm ma Gen Z wenye waliingia parliament. Wenye wako na pesa ndio wako na mashida Kenya kushinda kila mtu. Uko na pesa na uko na shida. Unapata si ulisikia walisema mchele haikuwa na sukari kwa nini? Haikuwa na sukari kwa nini? Mchele haikuwa na sukari kwa nini?
Bwana.
Nimesema na nitarudia. Mchele haikuwa na chumvi. Mchele haikuwa na chumvi. Wako na ugonjwa kila mahali.
Picha alitoroka.
Kama wewe unajua wewe ni mbunge. Ulivote, kuna hata wengine walivote no. Na hakuna kitu kinasaidia nayo watu. Wacheni kudanganya watu. Unakuja kwa media ni ati mimi nawapenda, nilivote no. Na hakuna kazi unafanya, hiyo ni bure. Kama wewe ni mbunge ulivote no. Na hakuna kitu unafanya, hiyo ni kama kuvote yes. Ukweli yenye iko.
Mchele haikuwa na nini?
Mchele haikuwa na chumvi.
Malizia, malizia.
Nikimalizia Mr. Speaker. Mimi jana kusema tu kweli, mimi siangaliangi TV. Kitambo Raila Odinga aibiwe. Naona katuni kwa nyumba yangu. Lakini jana nilitega sikio. President akuuliza maswali. Mtu anahepa tu vitu. Anatudanganya uongo zote zikaisha kwa mdomo yake. Hata jana amekaa chini sasa nitaenda kwa media. Nitadangana aje? Juu uongo zote ameongea imeisha kwa mdomo yake. So mimi naombea nyinyi wenye mnaenda maandamano, naombea Mungu. Wenye wanaenda maandamano, naombea Mungu walinde na walinde familia yenu na mrudi
Mungu awalinde.
Mungu alinde maji ama GNC, sijui GNG, sijui ZC, sijui ZZ. Bana sika.
Omosh wewe ni je?
Nikimalizia Mr. Speaker.
Wewe kuja hapo soka soka.
Raila Amolo Odinga baba, Agwambo, Jacob, Sibuor, Kwach, Agwambo, Raila.
Baba ya nani? Kwa chako kwa nyumba.
Bwana baba usiongee.
Ako kwa nyumba.
Baba nyamaza. Kila mtu akufe kwa mlango yao. Napima hapa chini hapa.